Mradi huu umeandaliwa kuhudumia wananchi wa Lipingo, Lundo, Lipingo na Ngindo, ambapo watu wapatao 14,070 wanatarajiwa kupata huduma hii. Maandalizi ya ujenzi wa mradi huu yalianza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020 kwa kutayarisha vifaa mbalimbali vya ujenzi kwa maana kwa local construction material, ambapo kazi ya ujenzi wa mradi huu ilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020. Kazi zilizopangwa kutekelezwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu ulipangwa kutekelezwa kwa muda wa miezi 8 kwa kutekeleza kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kujenga chanzo kipya cha maji kwa ajili ya kijiji cha Lundo na Lipingo. Kazi ya pili, ujenzi wa tanki la lita 100,000 mita za ujazo 150 kwa ajili ya kijiji cha Lundo na Lipingo ambalo ndo hapa tulipo sasa hivi. Kazi ya tatu ilikuwa kukarabati chanzo cha maji cha mradi wa kijiji cha Ngindo, na kazi ya nne ilikuwa kukarabati tenki la ujazo wa mita za ujazo wa 30 kwa ajili ya kijiji cha Ngindo. Ujenzi wa jumla ya vituo 38 na mtandao wa mabomba ya kusambazia maji kilomita 24.25. Mheshimiwa Naibu Waziri, hadi sasa mradi umekamilika kwa asilimia 75 na utekelezaji kwa ujumla ambao umetumia fedha jumla ya shilingi milioni 398 na 901 na 953.
Msikomae mpaka mfike mwisho wa mradi, mwangwi unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo angalia uwezekano wa hizo DPs ambazo zimeshapitiwa na mabomba.
Nimelipokea.
Sasa kule ambako tayari tumefika, maji yatoke.
Ndio. Sawa sawa.